Sawa, Bwana Movich, hayo ni machache ambayo tumeyazungumzia, lakini kubwa zaidi ni hongereni kwanza tena. Najua si mara ya kwanza kukupa hongera, lakini hongereni kwa kufuzu hatua ya robo fainali. Ni takriban miaka mingi, kipindi kirefu wana Yanga hamkuipata furaha hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mmeingia tena, tena si peke yenu, mmeingia na wenzenu, majirani zenu, taifa moja kutoka hapa nyumbani Tanzania. Una kauli ipi zaidi kwa furaha hii kubwa ambayo imejitokeza katika nchi yetu?
Furaha nafikiri kwetu sisi ni furaha zaidi kwa sababu kwa uwekezaji tuliofanya tumefanikiwa kwa 100%. Kwa wenzetu ni kama wanarudia tu yale ambayo yametokea. Wameshaingia robo finali nyingi sana. Yani mimi nitakuwa namshangaa mwana Simba ambaye anashangilia kuingia robo finali sasa hivi. Yani ibidi mwana Simba aseme da, si msimu tutaenda nusu finali kwa sababu washafanya tutavuka, yes, kwa sababu mmeshaingia sana robo lakini bado mnaishia hapo hapo. Ila kwa sisi na mpaka tunaambiwa tumezimia. Of course kweli kwa mafanikio ambayo yapo kwa kijana mdogo kama Ali Shabani Kamwe, kuona timu yake inafika fainali shirikisho, kuona timu yake katika uongozi wake yeye inaingia robo fainali kwa miaka 25 inaingia makundi, ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo naamini hapo mbeleni sasa tutaenda kujichuja kwa quality ambayo wanayanga wanayo imetufikisha hapa tulipo. Ndio maana tukasema Yanga usajili wetu umeenda vizuri katika hii miaka miwili, kwa sababu miaka iliyopita tulikuwa tunashindwa kuingia robo au kuvuka kwenda makundi kwa sababu hatuna quality player wachezaji wale. Tumewapata, tumeenda, wenzetu wamewapata, lakini wanaishia pale pale. Kwa hiyo kwanza pongezi kwa Mama Samia, rais wetu, ambaye kwa miaka yake yeye mafanikio haya yanatokea. Kabla sijamfikia rais wa TFF, lakini unajua ile goli la mama lina nguvu sana. Yaani ile milioni 5 ya mama kila goli ni heshima, kwa sababu rais akikupa hata shilingi 100, usiangalie tu ile 100, angalia nimepewa na rais wa nchi, ni heshima kubwa sana.
Mahela ile.
Kwa hiyo amekuwa akisapoti michezo tena akiwa yeye mbele kama kiongozi. Kwa hiyo imesababisha kwa mara ya kwanza Simba na Yanga kucheza hatua ya makundi, ila kwa mara ya kwanza tena kucheza robo finali, ila kwa msimu huu ni kwa timu kutoka Tanzania pekee zimeingia mbili hatua ya robo finali. Hakuna, so Misri, so South Africa, so wapi, wote wameingiza timu moja moja, ila sisi tu tumeingiza timu mbili. Kwa hiyo ina maana tayari ligi yetu imeshaanza kufuatiliwa na ishakuwa kubwa kwa kiwango hicho. Yes, kwa hiyo kilichobaki sasa hivi mcheza kwao utunzwa, ukicheza vizuri ukifika hatua ya nusu finali basi. Kwa hiyo siwezi kuwazungumzia watani zaidi, tunapeana pongezi kama Tanzania, lakini sasa ilipofika sasa hivi nataka tuone sasa nani baba.
Wanasema kilichobaki ni kuangalia yupi atakuja, yupi utamkabili. Bwana, kuna vipengele vingi. Kuna mtu naona anakwepwa kwepwa sana. Msauzi Mamelodi Sundowns.
Nani huyo?
Kila mtu akitupiwa anasema huyu bwana huyu, mwingine ASEC Mimosas, mwingine Petro de Luanda. Nyinyi yupi mnamtaka?
Yani ngoja nikwambie. Katika zile timu 8 Simba ndo wanagombaniwa na watu wote. Yaani kuna watu wengine wameza nafasi ya pili, wanamgombania.
Wanagombaniwa?
Yaani kuna wengine wameza nafasi ya pili lakini wanamtaka yule yule. Bwana mimi Simba, si mwaka robo. Kwa hiyo watu shirikisha, jamani, wanne huku, wanne huku.
Yaani Simba mchekea.
Sasa ukipangiwa na Simba si umeshaenda nani watu wa nusu finali. Ila nikwambie tu, hao Mamelodi wenyewe hawatamani kukutana na Yanga. Unaweza ukasikia hivyo ukasema yule jamaa anaongea kishabiki na nini, kwa sababu Yanga ana, yani mchezaji yoyote hata kama ni wewe, mchezaji yoyote akivaa ile nembo ya Yanga akawepo pale Benjamin Mkapa, anamaliza nguvu zake zote, yani anaipambania zaidi nembo ya Yanga mwanzo mwisho. Ndio maana unaona mipira ambayo inapigwa pale Yanga sasa, Yanga ana nini kitu, wanajitutumua na mpira kama unapata wachezaji ambao 11 kila mtu akavuja jasho lake vizuri, ndugu yangu, hata kama timu yako iko na Messi na Ronaldo watafungwa tu, kwa sababu wakina Messi na Ronaldo hawawezi kucheza wote kitimu. Mwingine ataona mimi mkubwa, mwingine atafanya hivi atafanya hivi. Ndio maana nikasema hao Mamelodi, mwingine aliyomaliza kwanza Mamelodi, kuna wale Aseki, kuna wale Petro, afu kuna mmoja nani huyu mmoja?
ASEC Petro de Luanda, Al Ahly. Katika kundi lenu mwenyewe.
National Ahly. Huyo hayupo sana, maana wamebaki watatu. Katika watatu yoyote sisi aje. Alafu sisi unajua tuna kitonge. Unaona kitonge hiki? Hiki kitonge.
Msauzi aje?
Yani sisi tunaweza, usipojua kupigana jua hata kukwepa.
Ivory Coast aje?
Sisi tunakwambia Mamelodi sisi tunachimbika. Yaani kama kutufunga tena kutufungia kwao. Ila hapa chuma 2 3 lazima. Aiangalie wewe si wewe mimi mkubwa si nini. Tumemfunga bingwa wa Algeria. Bingwa ambaye kacheza na National Ahly katoa suluhu nje ndani.
Sisi kaja hapa kachezea chuma 4 kwa mara ya kwanza, amini wanagombana wenyewe kwenye vyumba vya kubadilisha nguo. Mimi niko huku na kina Mudathi nasikia ya habibi ya habibi sote. Nyie vipi? Hii nchi yetu ya amani bwana. Hamna sebule. Oh, tunayo Algeria hapa, ndeni ndege kapiga nini Algeria. Lakini walikuwa kwa ule uwezo wa Pacome ambaye Belouizdad Pacome anaambiwa kamzalilisha sana yule kipa.
Belouizdad siku ile.
Chenga ya kwanza, chenga ya pili, kushoto kulia, kapita baba roho yangu niachie. Sasa leo tumuogope nani? Mamelodi au tumuogope nani? Sisi hatuogopi yoyote. Sisi tunaitamani nusu finali. Wenyewe huko wakikaa Tanzania sasa usikutane na Yanga. Ndio maana sisi tumeenda Misri kwa mara ya kwanza. Simba akacheza na National Ahly, hajawahi kufika sebleni kwa National Ahly. Ila sisi tumeitwa, president kaitwa kwanza kwenye TV yao, kamaliza kaingizwa sebleni. Kaona huyu mkubwa mwenzangu. Njoo kwanza hewe unaona kombe lile, wale wenyewe wametoa asili, wewe ushakuwa mkubwa sasa. Kombe lile, kombe lile, wewe mkulu, tupeane mkono tushikane. Ila wengine vibonde mtafika hotelini kwanza mnaachwa mbaya. Yaani kama umefika Dar es Salaam unaachwa Mkuranga. Siku ya mechi ndio unaingia mjini unaenda. Lakini sisi tumefika pale, tumepewa heshima kubwa. Kwa nini? Kwa sababu Waarabu washaona huyu mkubwa mwenzetu na uwekezaji wake ni kweli wa kimpira. Sisi wameondoka wachezaji ambao wameisaidia Yanga wakubwa, ila waliokuja wameisaidia Yanga. Ndo timu kubwa jinsi zilivyo. Leo Manchester City akiondoka mchezaji yote mkubwa, wao ndio na Manchester City ikateteleka. Wanaoteteleka ni timu ndogo tu. Bwana tumeuza mchezaji wetu, tunafanyaje? Ameondoka Fiston Kalala Mayele, top striker. Watu wakasema oh, imekufa. Ameondoka kina Yani Kibangala, ameondoka kina Juma Shabani. Lakini cheki waliokuja wamecheza katika kiwango kile kile, na hiyo ndo maana ya kutokuwa na mkono mfupi kwenye uwekezaji. Wenzetu waliondoka wachezaji wazuri, wamekuja kusajili wachezaji 11. Hiyo timu gani wanasajili wachezaji 11 kwa mkupuo? Si mapacha wale Okwa na nani na nani, mwisho wa siku wote wamekuja kufeli, wengine wanakuja kupigana misumari. Wakina Kramo mchezaji mzuri katoka ASEC, lakini kaja hapa Kramo leo hii yuko wapi? Lakini angalia sisi wachezaji ambao wamecheza hata kama kuna low feli ni asilimia ndogo kuliko wale waliofaulu, na hiyo ndo tabia ya timu kubwa. Kwa hiyo sisi tarehe 12 Jumanne nafikiri inapangwa ile draw.
Draw inachezeshwa.
Sisi yoyote tuko tayari. Tena tunacheka, yani kama sasa hivi wananchi wanatafuna miogo na nazi. Yani yoyote. Hapo sisi tunaanzia hapa Benjamin Mkapa, chuma tatu zipo.
Malengo yenu yalikuwa sio hayo, mmevuka malengo. Vipi, kuna chochote mnakidai kwa wachezaji ama mmeridhika mashabiki?
Sisi sasa tushajiona wakubwa. Unajua tabia mkubwa siku zote, unapozidi kushinda game kubwa kuna ile spirit, winning spirit unayo. Unaona mbona kama nimemfunga huyu bingwa wa Algeria, mbona afu huyu nani ataniambia kitu gani? Na mudu. Na hata kwenye ngumi. Kwenye ngumi ukipiga pambano la kwanza ukashinda, jinsi mapambano yanavyozidi unaona kumbe naweza nikapigana na nikashinda. Kwa hiyo sisi wachezaji wetu hatuwadai, ila bado nataka tuonyeshe ukulu, kwa sababu hapa tukitamba tukitamba tunaona hiyo robo yenyewe tumezoea.
Muoneshe ukubwa.
Sasa nataka tuende nusu finali alafu tuseme mshakufika nusu. Yaani unajua maji na mafuta inabidi yajitenge. Kwa hiyo wachezaji wetu deni walokuwepo nalo ni kuzidi kuionyesha Afrika kwamba Yanga ni timu ya design gani. Na mimi nakwambia yoyote atakayepita mbele hapa, yoyote, na usitegemee Mamelodi tukamtoa. Hilo jambo lipo na linawezekana. Kwa mfano akija hapa akala chuma tatu, tukifika kule kwao South Africa tukazuia chuma mbili au chuma moja, sisi tumepita. Au wale wengine au wajichanganye wote basi kama vipi waje. Kwa hiyo Yanga tuko vizuri.
Lakini hapo unavyowaambia wenzio kwamba wanagombaniwa, kuna watu wanasema wameamka kule, wamezaliwa upya.
Nani? Nani?
Yule juzi hapa leo kiamsha naimbwa sana.
Sasa anaimbwa kwenye mechi gani? Unajua bwana, ngoja nikwambie.
Chama
Huu mjadala wa Chama na Pacome, watu ambao wanawafananisha, mimi leo nataka nitoe nani? Nitoe lecture fulani, yes.
tofauti au
Pacome na Chama ni wachezaji wazuri kwenye viwango vyao na wachezaji wazuri kwenye timu zao na wachezaji wazuri kwenye mechi zao. Ila mshabiki wetu wa Simba ambaye anaangalia sasa hivi PMTV, Chama achezi katika mfumo wa kocha yoyote wa duniani wa sasa hivi. Najua hujanielewa.
Chama acheze katika
Katika mfumo wa kocha yoyote duniani wa sasa hivi Chama achezi. Najua hujanielewa. Sasa ngoja nikueleweshe. Alikuja Robertinho. Mechi ya kwanza Chama hakucheza. Alisema hana spirit, hana nguvu, hana kasi. Mashabiki wakaingia kati wakasema kama kocha uingie kwenye mfumo wa Chama, Chama aingie kwenye mfumo wako. Uongo kweli?
ndio ilivyokuwa
Ndio ilivyokuwa. Kaja Benchika, mechi ya kwanza Onana anatokea benchi alikuwa hachezi, Onana anapata sabu mbele ya Chama, Chama kakalishwa nje, Benchika kapelekewa kimemo. Kama unaitaka kazi yako huyu acheze. Roho ya mashabiki. Si kama unanielewa. Kwa sababu gani? Haiwezekani makocha yote kila kocha anayekuja akuone wewe tatizo.
Kwenye mpira wa kasi Chama hachezi. Ndio maana katika mechi ambazo wamecheza hapa na Wydad Chama kuonekana, kwenye mechi na ASEC Chama kuonekana, kaja kuonekana kwa hawa mchezaji ana kitambi kama nino pipa. Yaani mchezaji anafanywa sababu unaona kabisa shida.
Kwa sasa shida nini? Shida wachezaji walokuja wale wana vitambi
Chama ana perform katika mechi ambazo tayari ni mchekeo. Chama sio mtu wa kwenda kuamua maamuzi kwenye mechi ngumu. Pacome ni mchezaji ambaye anacheza katika timu yoyote wakati wote, mechi iwe ngumu iwe rahisi, na akaamua matokeo. Chama hajawahi kuwafunga National Al Ahly. Pacome tushapigwa goli moja tuko nyumbani Msulidei. Pacome kona hii aibu izalau, kachukua mpira na kokota Waarabu hapa na Mbagala kaenda kati ya kamba. Huyo ndo mchezaji mkubwa unaamua kwenye mechi kubwa. Simba na Yanga tulivyokutana umeona nani mkubwa nani mdogo. Pacome anachukua mpira namba 2 anakimbia mpaka mbele anaenda kutoa assist kwa kina Mzize, pre assist kwa Mzize. Mzize anarudisha ndani kwa Azize, Azize anaweka chuma. Chama yuko wapi? Ka perform kwenye mechi ipi? Kwa hiyo Chama mimi kwa katika mashabiki wa Simba hawawezi kufanikiwa kama Chama ataendelea kucheza pale, kwa sababu Chama anachagua mechi zake. Kama sasa hivi mkataba wake miezi mitatu ana perform vizuri, ila Pacome mechi zote ambazo Yanga tunahitaji ubingwa, Yanga tunahitaji ushindi, kafunga na huko kimataifa na goli 3. Si kama unanielewa? Kwa ni wachezaji ambao ni wawili tofauti. Wanasema Chama wanamtukana Pacome, tunapokea matusi yao, ila tunapoenda huko ndo utaona sasa Chama na Pacome. So umeingia robo finali.
wote wapo.
Tunaingia robo finali. Sasa tuone mchezaji gani ambaye ataperform vizuri.
Sawa bwana Movich, shukrani sana.
Poa poa.